Huku upande mmoja ama sehemu moja ya taifa ikiwa na zao la kutosha la chakula, yani mahindi, tuelekee upande wa kaskazini mashariki ambako ile hali ya kiangazi kirefu kinaendelea kuathiri sehemu tofauti za Kenya, hususan kaskazini mashariki ambako hivi sasa hali yao wanasema wamelemewa. Katika kaunti ya Wajir, baadhi ya mifugo imeendelea kufariki baada ya kunywa maji ya kisima yaliyo na mchanganyiko wa hali ya juu wa chumvi. Wenyeji nao sasa wanasaidiwa kupata maji ya matumizi yao mara moja kwa wiki. Mwanahabari Nicholas Wambua alikuwa katika kaunti ya Wajir na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 licha ya jua kali kutafuta maji ya mifugo wao na matumizi ya nyumbani, wakati mwingine wakitembea masafa marefu na kukosa kupata hata tone. Njiani imetapakaa mizoga ya mifugo waliolemewa na makali ya njaa na kiu, hali ambayo imewalazimu wao pamoja na mifugo wao kuyatumia maji ya kisima hiki yaliyojawa na chumvi tele, masaibu yanayowahatarisha hata zaidi.
Maji na chumvi, amekufa mbuzi mingi 2025. Hakuna maji ingine.
Hakuna nyasi, hakuna kitu kukula mali, alafu mali yote kufa tu, mbuzi yote kukufa ajili ya njaa.
Kutokana na makali ya kiangazi kaunti ya Wajir, mifugo wamelazimika kutia mdomoni kila inachotupia macho kutokana na uhaba wa lishe. Makali ya jua yanapozidi, maeneo ya kujikinga yanakuwa pia na shida kupata, na wanapobahatika kupata maji wanabaki kuyang'ang'ania na mifugo wao licha ya kuwa si salama kwa matumizi.
One days amemaliza maji. Kama kunywa maji watoto wamekufa kabisa ama ya mbaya.
Japo miradi hii ilianza kwa faida ya wananchi, sasa wanazidi kukadiria hasara kila mara kwa mara kwa kupoteza mifugo wao. Tulipofika eneo la Anoli katika eneo bunge la Eldas, tulipata lori hili linalotumiwa kuwaletea wenyeji maji ya matumizi ya nyumbani. Litakapoondoka baada ya kusambaza maji, wataliona tena baada ya kipindi cha wiki moja. Watoto hawa wakionekana kama waliongoja maji haya kwa hamu kubwa, wanapiga mafunda kadhaa ya maji wasijue ni lini tena watakapokutana na bahati hii.
Mpaka 7 days maji hiyo inaisha, unangoja ingine, unangoja 7 days ingine. Hata shule hakuna maji, watoto shule hakuna maji ya kukunywa, hakuna kitu chakula ya kupika, iko shida mingi.
Baadhi ya visima vilivyochimbwa hapa vimesalia kama picha kwa wenyeji baada ya maji kukosekana. Miaka nenda miaka rudi, wamekuwa wakipitia masaibu haya.
And also see whether we can appeal to the national government through the Ministry of Devolution actually to release relief farming, relief food and other assistance actually to these drought-stricken people.
Tayari gavana wao ametangaza ukame katika kaunti hii kuwa janga. Sasa wanaiomba serikali ya kitaifa na mashirika mengine kufanya juhudi kuona kwamba eneo hili limepata msaada kutokana na janga hili ambalo kwa miaka mingi limekuwa mwiba kwao. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka kaunti ya Wajir.